Wala kukasirika.
Uko na masikio mbili, yani sikia sana, ona sana, nusa sana, sema kidogo. Sitaki tubishane. Andiko lako liloniitisha kwa Qur'ani nilishakupa. Nikakusubiri kwanza. Hebu mpatie.
Mwalimu, sawa, na usikilize swali langu.
Subiri kidogo. Mimi nataka sawa.
Sawa.
Nataka niulize Yesu.
Si ulize Yesu, sikia, si ni mimi Mkristo nimeuliza, wewe ndio unijibu.
Mimi nauliza Yesu.
Ngoja tukua waadilifu ndio wewe uulize Yesu.
Subiri. Hebu nikiongea Stephano.
Nimeuliza, ngoja polepole. Nimeuliza hivi.
Ukiongea polepole unaweza kuumwa.
Mimi niko hivyo, nimeshiba ndio naongeanga hivyo.
Oh.
Nasema hivi, mimi kama Mkristo nimeuliza Waislamu kwa maana Waislamu ndio wanaodai kwamba mnaosema, wacha niseme kwa Qur'ani inatufunza.
Hatudai sisi. Hatusemi sisi. Soma 10 na ngapi? 19 19. Nimekuambia uende 50. Sijui, rudia.
Inasema naam, sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Ndio. Hiyo ni Biblia, tena ni doctor anasema, doctor of divinity, msomi kukuliko, kafiri mkubwa aliyekufanya uwe kafiri mdogo. Soma hiyo.
Inasema naam, sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tumemshuhudia Mungu alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ndio. Safi. Ambaye na ndio kwa Biblia hakuna mahali Mungu aliua Yesu. Toa ulibatize.
Nakupa kwanza, ngoja pole pole, umenipa mic, mbona
Nakupa maiki, umechukua maiki kwa nirudishie maiki.
usiongope na mic. Nimekuelewa, sawa sawa, nimekuelewa.
Umenielewa? Kwani ulikuwa hujanielewa? 7:7 Mathayo. Ndugu yangu, wewe Yesu alipoomba kikombe hiki kimuondokee, kilimuondokea kikumuondokea?
Akasema kwamba wacha mapenzi yako yatendeke, hivyo hivyo akatendeka,
Ndio. Sawa, kilimuondokea kikumuondokea?
hakikiondoka, manake ilikuwa afe.
7:5 Waibrania. Sawa, wewe ni muongo kuliko Biblia. 7:5 5:7 Waibrania.
Inasema hivi, yeye
Ehe. Sikiliza vizuri hiyo wewe, huyo ni Yesu kasha anasema yeye ndio. Yeye Yesu.
siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumwokoa katika mauti.
Safi. Yesu huyo safi. Rudia tena, rudia tena, umekosea kidogo.
Maombi na dua inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye
Ehe. Safi.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
kumwokoa.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Kaa tayari, sikiza swali.
Na inasema naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa Yesu Mnazareti,
Ndio. Ehe. Ehe. Sikiza mwalimu, ehe, swali, ehe.
Yesu Mnazareti ni mfalme wa Wayahudi.
Ehe. Ndio. Mpe mic. Hiyo tu.
Mwalimu asimame niulize swali, kama sio nachukua swali.
Haujauliza, si ndio unaongoja ulize nikupatie.
Mwalimu angesimama nimuulize, maana ataniuliza nimeuliza haji.
Oh.
Sawa eh.
Haya, kuja mwalimu. Yaani hata kuuliza anaogopa. Kuja mwalimu.
Nani?
Anaogopa kuniuliza. Unaogopa ya nini wewe? Haya, salamu.
Si wewe utajibu, ningeuliza angeuliza nimeuliza nini bana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Patie maiki aulize swali pasta pasta, kila mtu aulize swali moja moja. Hebu kijana mweupe njoo ukae pande hii nyingine. Njoo huku wewe. Kaa pande hii. Kaa pande hii. Kaa pande hii nyingine. Dada akae hapo. Uliza swali nani?
Swali langu ndio hili. Kwa mujibu wa hiyo andiko ambalo nimelitoa kwa Yohana ambayo ni Biblia, ninaona kwamba Pilato alikuwa ni mfalme ambaye haikuwa mfalme wa Bwana Yesu, na baada ya Yesu kufa akasema juu ya msalaba huo wa Bwana Yesu uandikwe, huyo ndiye mfalme wa Wayahudi. Swali kwa Waislamu, je, nataka unisaidie mtu mmoja aliyeishi wakati wa Bwana Yesu kama Mariamu, Yusufu, maswahaba ama mtu yeyote aliyeishi wakati wa Bwana Yesu hana habari ya kwamba Yesu hajakufa isipokuwa Muhammad, maana Muhammad amekaa miaka mingi ndiposa akuje. Kauli la wanafunzi wa Yesu, mamake Yesu na wale watu waliishi na Yesu ni lipi? Naomba unijibu.
Kwanza maiki yako.
Naam.
Kwanza Muhammad hajasema Yesu hajakufa. Usimzingizie Muhammad.
Qurani ndio inayosema.
Subiri kidogo.
Sawa.
Muhammad hajasema.
Sawa.
Muhammad alichofanya, aliambiwa Yesu hakufanyeje?
Naam. Hajaambiwa hebu andiko nisomee.
Mpatie huyo 3:55. Usije ukamsingizia Muhammad hapa hadharani, alafu niulize Hebu fanya haraka kijana.
Haya, 3:55 inasema, kumbuka Mwenyezi Mungu aliposema, A'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. Rudia. Safi. Asante. Alafu wewe mwenye kamera kaa kando. Ndio.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui.
Ehe. We mimi hawa mpatie chombo. Ndio hiyo andiko.
Sasa nina swali. Hii haya inayosema kumbukeni,
Nani anaambiwa kumbuka?
pole pole kwanza, twende pole pole. Huyu anayeambiwa kumbukeni ama kumbuka, na mshangaeni, maana ili ukumbushwe kitu, mwalimu, nipe muda kidogo, nakupa muda uendelee. Ili ukumbushwe kitu lazima kuwa kuna ile siku uliyoambiwa ndiposa uambiwe. Naomba hii haya Muhammad anakumbushwa, anaambiwa kumbukeni, alikuwa ameambiwa wakati mgani na kwa kitabu kigani? Naomba nikuwe unifufunulie.
Kwani wewe umeiona kwa kitabu gani?
Qur'ani ndio inasema kumbukeni.
Nani anatukumbusha?
Sasa sijui hapo ndio utanisaidia, maana ukiambiwa kumbukeni lazima hilo jambo Mungu mwenyewe alikuwa amekuwa pole pole.
Hebu subiri.
Naam, si kubishana hapo kweli.
Mimi sitaki tubishane na usinipasue kifua.
Haya sasa, naweka swali hivi.
Alafu ujanja sitaki. Subiri kwanza.
Sawa sawa,
Subiri. Umeniambia nikupe nini wewe?
nimesema hivi, nisaidie mahali popote mtu aliyoishi wakati wa Bwana Yesu, mtu aliyeishi wakati wa Bwana Yesu, iwe ni Mariamu, si Muislamu alikuwa.
Aha. Ehe. Yohana alikuwa
Ngoja wanafunzi, tunaenda pale wanafunzi, ama mtu yoyote aliyeishi wakati wa Bwana Yesu. Maana mimi nimetoa mfalme huyu aliyekuwa ni mfalme wa Bwana Yesu alijua kwamba Yesu amekufa. Hiyo ndio ilikuwa sababu yangu. Nikauliza wewe kama Muislamu, je, kuna mtu aliishi wakati wa Bwana Yesu ana maneno ya kwamba Yesu hakufa? Wewe unanitolea andiko ya kumbukeni, hiyo ieleweki.
Haya, mpatie huyo. Sawa, mpatie huyo. 27:62 Mathayo. Fanya haraka kijana. Alafu sitaki ujanja.
27:62 nasema,
Na mimi sitaki tubishane unipasue kifua, mimi sina nguvu. Fanya haraka kijana.
hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio.
Safi. 62.
Hii ni kwa hapo mwalimu wangu.
Soma 63.
Inasema wakasema,
Sikiliza vizuri, mimi story andiko ingine Stephano. Hiyo ni Biblia. Sasa sijui, hebu mpe. Huyo alikuwa kabla ya Yesu ama alikuwa wakati wa Yesu?
Andiko lisomwe ndio niulize.
Nauliza, hilo andiko lilikuwa wakati wa Yesu alikuwa?
Najua.
Sawa, mpe asome.
Soma.
Sasa umeanza ujanja.
wameanza ujanja.
Ehe.
Inasema wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa kali hai, baada ya siku tatu nitafufuka.
Safi. Ndio. Safi. Ndio. Mpe. Nani huyo?
Sasa ndio imekuja vizuri.
Nani huyo?
Huyu kwa kauli ya hiyo haya anayefanya nini?
Nasema nani? Nani anasema hiyo maneno?
Kuna watu wanaosema haya maneno, Mafarisayo, hata hapo juu inasema ni nani?
Hebu mpatie maiki huyo. Mpatie maiki kidogo.
Sawa.
1:19 Yakobo kijana. Fanya haraka. Mimi unajua sipendi ujanja. Alafu Stephano nataka tumalize. Aliyepanga Yesu afe nani? Mpe maiki, nijibu kwanza andiko likifunguliwa. Chukua aliyepanga Yesu.
Ili uniulize swali mwalimu, tukue ni ngoja tujaisimama kwa meza na wewe. Naomba unijibu swali ndio uniulize, maana ukiniuliza swali kwa lingine nitakushangaeni.
Haya, mpatie maiki. Mpatie maiki.
Naam.
1:19 Yakobo.
Inasema haya mnajua ndugu zangu wapenzi,
Haya Stephano, unajua ndugu yangu Stephano.
basi kila mtu nawe mwepesi wa kusikia,
Stephano, kuwa mwepesi wa kusikia.
bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Sikiliza. Uko na masikio mbili, yani sikia sana, ona sana, nusa sana, sema kidogo. Sitaki tubishane. Andiko lako liloniitisha kwa Qur'ani nilishakupa. Nikakusubiri kwanza. Hebu mpatie.
Mwalimu sawa, na usikilize swali langu.
Subiri kidogo. Mimi nataka sawa.
Sawa.
Nataka niulize Yesu.
Si ulize Yesu, sikia, si mimi Mkristo nimeuliza wewe ndio unijibu.
Mimi nauliza Yesu.
Ngoja tukua waadilifu ndio wewe uulize Yesu.
Subiri. Hebu kidogo Stephano.
Nimeuliza, ngoja pole pole. Nimeuliza hivi.
Ukiongea polepole unaweza kuumwa.
Mimi kwa hivyo nimeshiba ndio naongeanga hivyo.
Oh.
Nasema hivi, mimi kama Mkristo nimeuliza Waislamu kwa maana Waislamu ndio wanaodai kwamba mnaosema, wacha niseme kwa Qur'ani, Qur'ani inatufunza kwamba
Hatudai sisi. Hatusemi sisi. Hatusubiri, hatusemi sisi.
Qur'ani inatufunza, si ndio nasema Qur'ani, tuseme maneno ya Qur'ani.
Nani anasema? Sikilizie.
Sawa, anasema hivi, kwa mujibu wa imani ya Kiislamu kupitia Qur'ani, nyinyi ndio mnaosema Anasema sikiza, Qur'ani ndio inayosema.
Chukua maiki. Chukua maiki Omari.
Mbona unataka ukwepe hapo?
Peana maiki, peana. Nimekuambia hebu chukua maiki. Sitaki utusingizie. Usitusingizie sisi. Sisi hatusemi Yesu alikufa maana hajakufa. Allah ndiye anasema Yesu hajakufa. Usitusingizie, na nimekuambia sitaki mzaha. Usinisingizie uongo. Nimesema hivi, usitusingizie tena, sisi ndio tunasema. Hiyo kauli acha, kwa sababu hiyo ndio ujanja ya Wakristo. Eti nyinyi mnasema, sio sisi tunasema. Na aliyekufa si ni Yesu unadai wewe? Mpatie maiki, si ni Yesu?
Mimi ndio nadai hivi.
Sasa mimi nauliza Yesu, wewe Yesu ulikufa ama asikuulizi wewe?
Naam. Si mimi unafaa uniulize, si Yesu. Yesu hayuko hapa.
Nakuuliza Yesu, subiri, hebu subiri.
Nataka uulize Yesu.
Hebu subiri.
Sawa.
Nauliza Stephano.
Kwanza umetoroka swali langu mwalimu.
Subiri kidogo, umeniuliza hivi, ngoja nikwambie, umeuliza hivi.
Ukweli. Naam. Naam.
Kutoka kwa Muhammad tumtoe, mtu mwingine alikuwa wakati wa Yesu, ama Yesu ama Mariamu, aseme nini?
Naam. Yesu hakukufa.
Hakufanyeje? Mpe maiki.
Ngoja pole pole, sekunde moja. Na ninapo kupea mic pia tukua wa kweli, nataka unitolee maana Wakristo hawasemi Yesu hakukufa. Pole pole, wale wanaosema Yesu hakukufa ni Allah kwa mujibu wa Qur'ani. Si umesema nisiwasingizie.
15:15 Wakorintho wa kwanza, mpatie maiki.
Kitabu gani?
Andiko wati kitabu gani? Wakorintho iko kwa Qur'ani. Unafiki ndio mwingi tu na nyimbo.
Wakorintho wa kwanza
Kweli huzuni mkubwa. Yesu, wewe soma andiko.
inasema naam, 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 sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa Mungu.
Ndio. Rudia tena. Safi. Kama huyu ameonekana kuwa shahidi wa Mungu wa uongo hapa.
Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua, ambaye hakumfufua, ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Ndio. Safi. Rudia tena. Rudia tena. Safi. Au mpe.
Mwalimu, sitaki alama nisipewe, aendelee asome 20. 20 isome, hapana mwalimu.
Sube asome.
Ndio mara yangu ya kwanza kumsikiza asome 20.
Mpe maiki.
Tusikilize.
Mpe maiki. Chukua maiki Omari. Unajua mimi sipendi ujanja. Hiyo imeisha. Patia Yusufu maiki. Arudia andiko. Rudia kwanza hilo andiko.
Inasema naam,
Subiri kidogo. Wewe ukikuja hapo umesoma 10 na ngapi? 19 19. Nimekuambia uende 50. Sijui. Rudia.
inasema naam, sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Ndio. Hiyo ni Biblia, tena ni doctor anasema, doctor of divinity, msomi kukuliko, kafiri mkubwa aliyekufanya uwe kafiri mdogo. Soma hiyo.
Inasema naam, sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ndio. Safi. Ambao na ndio kwa Biblia hakuna mahali Mungu aliua Yesu. Toa unibatize.
Kupa kwanza, ngoja pole pole, umenipa mic, mbona una au usiogope na mic.
Nakupa maiki, umechukua maiki kwa msomaji. Rudishia maiki.
Nimekuelewa, sawa sawa, nimekuelewa.
Unanielewa kwani ulikuwa hujanielewa? 7:7 Mathayo.
7:7 Mathayo.
Sitaki ujanja Stephano.
Ujanja
Wewe ujanja wako ni mchache. Mimi subiri kidogo Stephano. Mimi kwa kanisani nimekaa, ujanja nimeijua. Wewe uko na ujanja mdogo tu, mjanja mdogo. Subiri, subiri. Kuwa na nidhamu, hapana shout shout wewe. Nakupa dawa sasa hivi.
janja na jajaure.
Wewe. Yesu ndiye anafaa kusema kama alikufa ama hakukufa, kwa sababu yeye ndio mtuhumiwa. 12:36 Yohana 36.
12
Alafu mpe Yusufu, si mpe maiki huyo, umpe kwanza huyu Brown maiki. Wewe tulia, huna kitu lolote.
12:36
Na Yesu kama alikufa, alikufa kwa ugonjwa gani? HIV ama? Soma hiyo.
inasema maadamu mnayo nuru, iaminini hiyo nuru, ili mpate kuwa wana wa nuru.
Safi. Ndiyo. Safi.
Haya aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha wasimuone.
Haya aliyasema Yesu. Aka sasa watu walimuona, mpatie huyu Brown maiki kidogo. Nakupa lakini wache ubishi. Ninakuogopa wewe, nikuogope mimi, una nini wewe? Wewe una nini wewe? Ushinde katika jina langu. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe kijana. Niambie jina lako mwenyekiti.
Naitwa Hebron.
Hebron. Ehe, hebu kaa pande hii kidogo. Hapo mahali yako Stephano, kaa hapa mahali Stephano wako. Kwa sababu mbishi atapasuka kifua siku moja bure. Takupa maiki uende nayo leo. Watu unaitwa nani?
Inaitwa Hebron.
Hebron. Asante.
Nashukuru.
Karibu kwa mkutano wa Waislamu, naongelea mambo ya Mwenyezi Mungu, mambo ya amani. Leta swali lako. Leta swali.
Swali langu je, vile tu mwenzangu alikuwa anaendelea kusema,
Leta swali lako, wachana mwenzako yako.
ndio nasema hilo swali maanake lazima tubakie kwenye mada.
Yanakuja miaka baada ya Yesu amekufa na akafufuka. Na nakwambiaje, hizo miaka baada tu ya Yesu kufa miaka 100, watu hakuna yule mtu ambaye alikuwa anapingana kwamba Yesu hakufa. Lakini baadaye kuna ambaye anatokea anasema kwamba hakufa.
Nani?
Wale walioishi enzi hizo, hata huo mstari wa Korintho wa kwanza mstari wa 15, Paulo hapo chini anasema kwamba kuna wengine hadi 500 bado wako hai. Kama yeyote ambaye ana shauku ya kwamba hakufa, hao wanaweza mweleza kwamba yuko.
Swali lako ni nini?
Swali langu ni je, basi thibitisho ni gani ya kwamba Yesu hakufa pale kwenye msalaba?
7:7 Mathayo. Kuja. Hiyo tushawagonga naye ni washirika. Soma hiyo.
Ombeni nanyi mtapewa,
7:7 Mathayo, sikiliza vizuri ndugu yangu, hiyo mimi sinaenda kwa Yesu. Ombeni safi, mpe.
nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona.
Yesu anasema tuombe, tutafanya nini?
Tapewa.
Yesu wakati alitaka kufa aliomba asife ya kuomba.
Inauliza
Sijui, narudi, mpe arudie. Fanya haraka kijana.
7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Msafi? Ndio. Ndio. Patie chombo. Yesu anasema tufanye nini?
bisheni nanyi mtafunguliwa, ombeni nanyi mtapewa.
Yesu alipotaka kufa, je, aliomba asife ya kuomba?
Aliomba ya kwamba ikiwezekana kikombe hicho kimwondokee.
Vizuri, alisikizwa hakusikizwa?
Kikombe hicho.
Ndio, sijakataa. Alafu Yusufu, nyamaza, nidhamu yako inakuja. Ndugu yangu, wewe Yesu alipoomba kikombe hiki kimuondokee, kilimuondokea kikumuondokea?
Kweli. Akasema kwamba wacha mapenzi yako yatendeke.
Ndio, sawa, kilimuondokea kikumuondokea?
Hivyo hivyo akatendeka. Hakikiondoka, manake ilikuwa afe.
7:5 Waibrania. Sawa, wewe ni muongo kuliko Biblia. 7:5 5:7 Waibrania.
Inasema hivi, yeye
Ehe. Sikiliza vizuri hiyo wewe, huyo ni Yesu kasha anasema yeye ndio yeye Yesu
siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumwokoa katika mauti.
safi. Yesu huyo safi.
Maombi na dua.
Rudia tena, umekosea kijana.
Inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Ehe. Safi na safi.
Maombi na dua.
Yesu aliomba dua na kalia sana,
Inasema pamoja na kulia sana na machozi akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
ndio mpe chombo.
Anao.
Nani alisikilizwa
Yesu alisikizwa.
vizuri? Kumbe alisikilizwa asifanyeje?
Hapo ukisoma vizuri hiyo sehemu hiyo aya,
Nasema hivi, mimi sina shida ndugu yangu.
kweli
Wewe unaona ukiniambia Yesu alisikilizwa unanisaidia, unisaidii. Rudia andiko kijana. Unajua unamsongezea hiyo. Unajua hiyo mwinjilisti hujawahi kukutana nayo. Isikilize vizuri. Sitakufanya uwe Mkristo mimi. Soma.
Inasema yeye siku zote za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Ehe. Ndio. Mpatie maiki huyo. Yule awezaye kufanya nini? Na kumtoa katika nini?
kumwokoa. Endelea.
Kumtoa katika nini?
Imesema mauti hapa.
Ala, kumbe Yesu alikuwa anaomba Mungu amtoe katika nini?
Huyo Yesu mwenyewe anasema hivi. Sasa nisikize vizuri. Ufunuo 1:14 inasema kwamba akimwelezea Yohana anasema, I am the living one, I was dead and behold I am alive forever and ever, and I hold the keys of death and hell. Now anamwambia Yohana mwanafunzi wake, anakuambia nilikuwa nimekufa na sasa niko hai hata milele.
Ala, kumbe Yesu subiri, kumbe Yesu akituambia Mungu alimsikiliza akamtoa katika mauti aliongopea, si ndio?
Nani? Maana hujasema vizuri hiyo aya.
Rudia tena, rudia.
Utapata
Biblia uko nayo hapo, mimi sina. Biblia wewe unayo hapo, sina mimi, lakini una ujanja sana. Soma.
Inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa.
Alafu wewe mzee wangu usipige kelele. Kumbe nilikuwa naambiwa kila siku wewe unapiga kelele, kumbe nimekuona ni ukweli.
Usipige kelele. Kama una hoja tulia. Rudia andiko.
Inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua,
Ehe. Ehe. Ndio. Sikiliza hiyo wewe kijana.
maombi na dua pamoja na kulia sana, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Ndio. Mpatie. Nani alisikilizwa?
Sikatai,
Kwanza nani alisikilizwa?
Yesu
Kwa hivyo subiri, tunaenda taratibu alafu wewe utatoa hoja yako.
kweli na kusikia.
Kumbe Yesu alipotaka kufa aliomba Mungu asifanyeje?
Ilisema akitaka kufa, eh? Endelea.
Siendelei mimi, mpe maiki huyo. Patie huyu mzee maiki. Habari mzee?
Mzuri sana.
Uko salama?
Kwa salama.
Mimi naitwa Ali. Yesu alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Wewe anakuita nani?
Na mimi ni Mkristo na niko kwenye Ukristo na mimi naitwa Maina.
Na anakuita nani? Ndio. Na wewe uko Mkristo kama nani? Kwa sababu mimi ni Muislamu kama Yesu.
Kwanza jibu swali. Swali liko hapa.
Ehe.
Yesu katika Korani ni wapi alikufa ama hakukufa?
Yesu hakukufa katika Korani.
Na kama alikufa ali wapi kwenye Korani?
Hakukufa katika Korani. Nimeshakujibu.
Andiko
Ati andiko. Unataka ngapi?
3:55 tusome.
Oh, mpatie akusomee. Unaijua na unauliza.
3:55 anaitoa mwenyewe.
Ehe.
Audhu billahi minashaitani rajim.
Si utasikia ujanja nataka kuleta ya SDA hapo. Soma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui, na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Ndio. Ehe. Safi. Hawa? Ndio. Na patie chombo.
Anayo
Ehe.
Hapo inasema nitakuficha. Manake ya kwamba siku za mwisho ndio atafishwa.
Hapo amesema
Nitakuficha.
nikunyanyue wapi?
Yaani maana yake atakufa.
Wewe sema hujui maana ya jina mutawafa, hiyo ndio shida yako.
Mutawafa si ni kukufa?
Wapi 660 Qurani? Patiana maiki.
Andiko wacha
Si ndio hiyo andiko 660 kwani?
mbona unaenda huko?
Ndio hiyo kwani si wewe unataka wewe? Si nimekuambia unataka kuleta ujanja SDA.
ujanja SDA wa Sabato inasema naye ndiye aliyekufisheni.
Kanisa ya mwanamke, fanya haraka. Rudia tena.
Inasema naye ndiye anayekufisheni, anayekutieni usingizi.
Ndiye. Yaani mpe.
Anayo
Kumbe ukisikia kufisho ni kufanya nini?
Mimi sitaki maana ya kufisha ama kusingizi.
Wewe.
Mimi nataka nijue ni wapi Yesu, kama Yesu hakukufa alienda wapi?
Si amenyanyuliwa wapi?
Nao wapi?
Nirudie 3:55. Unaona mzee wewe? Yaani wewe mzee leo chachi ni kweli angekuwa hapa angefurahia. Fanya haraka.
Chachi inasema
Nitampigia akuchukue.
kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui, na nitakuleta kwangu.
Ndio. Safi. Hawa? Safi. Mpe.
Anayo
Ati alienda wapi?
Sasa kama hakukufa, nani alikufa?
Ati nani alikufa? Asante sana.
Swali liko hapo.
15:21 Marko. Ndio huyo.
Sisi hatutaki Biblia, sisi tunataka kwenye Korani, Korani iseme, lakini sio Biblia.
Peana maiki. Peana maiki. Korani. Hebu subiri, subiri. Alafu sawa, peana maiki mzee.
Biblia tunajua pale imeandikwa, lakini Korani tufungulie pale inasema ya kwamba Yesu
Peana maiki mzee. Unajua mzee, subiri kidogo mzee wangu. Unajua ungekuwa umesoma kwa Biblia ukajua si Yesu alikufa, au ungeuliza hiyo swali. Lakini sasa kukupea Korani kama kukupea nyama, na wewe bado ni unafaa kunywa maziwa.
Ziwa
15:21 Marko.
15 na 21, kitabu ni Mariko.
Marko, fanya haraka.
Amelilia wembe tumpe.
Fanya haraka kijana.
Inasema wakamsurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simioni Mkirene, baba yake Iskanda na Rufu, ili achukue msalaba wake.
Ndio. Safi. Ndio. Babake. Safi. Ndio.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani gofu la kichwa.
Yaani waka.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee.
Safi. Nataka maiki mpatie. Huyo ndiye aliyesulubishwa.
Wakamsulubisha, wakamsulubisha.
Rudia. Nani huyo alisulubishwa?
Sasa hii ni Biblia, sio Korani.
Ala takbiri Waislamu.
Unaandika kwenye Biblia na Biblia ni yetu.
Chukua maiki habari.
Mimi kama ni Biblia niko na maandiko mengi ya kusoma hapo.
Sawa. Biblia ni yako. Wapi andiko Biblia ni ya Wakristo? Nisongezee. Nisongezee. Andiko gani Biblia ni ya Wakristo?
Biblia katika
Andiko gani Biblia ni kama leo mimi nakuonesha Biblia ni ya Waislamu na wewe unionyeshe ni ya Wakristo, sawa?
swali tuko hapa.
Sawa, subiri kwanza.
Swali tuko kwenye Korani. Korani iseme Yesu alikufa ama hakukufa?
Mzee hakukufa. Hakukufa kwa sababu gani?
Andiko.
Andiko gani? Nikupe andiko lingine.
Andiko kwenye Korani.
Sikupi.
Sitaki Biblia, nataka kwenye Korani.
Wani wa Korani. Mpatie huyo. Fungua ile 50 157. Wama kataluhu wama salabuhu. Fanya haraka kijana.
Aya, sadaka inasema
Waislamu kunja ngumi. Kunja ngumi. Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Waislamu hawa hawana chochote. Tukiwaambia toeni mali tutabisha. Hawa si mnawaona hawa?
Nani aliyesulubiwa mwalimu?
Hawa ni watu wanasimamisha makanisa watu ndani.
Acha ukora. Aliyesulubiwa?
Mshindwe nyinyi Wakristo wote.
inasema.
Imeisha muda.
Nani aliyesulubiwa?
Imeisha muda.
Unasema Mathayo namna gani?
Wewe unayo muda.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbali.